Bob Marley ndiye mwanamuziki ambaye anatazamiwa sana na wasanii mbalimbali duniani na kwenye historia ya sanaa duniani, hasa katika mziki wa reggae katika karne ya 20, kwamba Bob Marley ndiye icon pekee ambaye karne ya 20 aliweza kupigania haki za wananchi wa Jamaica pamoja na dunia kiujumla kupitia sanaa yake aliyobarikiwa nayo, hasa kwenye mziki wa reggae. Na historia inatuambia mambo mengi kuhusiana na Bob Marley. Toka alipozaliwa mwaka 1945 nchini Jamaica, alifanya vitu vikubwa Jamaica pamoja na nje ya Jamaica kupitia sanaa yake ya mziki wa kuimba. Lakini kwa bahati mbaya, licha ya yote ambayo aliyafanya Bob Marley, mtu huyu alipoteza maisha. Na alipoteza maisha akiwa bado kijana tu. Kipindi hicho alikuwa na umri wa miaka 36. Na kipindi chote cha uhai wake Bob Marley amefanya mambo mengi makubwa duniani kupitia mziki wake wa reggae. Albamu nyingi amezitoa, nyimbo kadha wa kadha zilizogusa maisha ya watu, zilizogusa historia za watu, tabia njema na tabia mbaya za watawala mbalimbali karne ya 20. Hivyo hadi leo kizazi na kizazi, Bob Marley anashindwa kusahaulika kabisa. Nimekuja leo si kukuelezea wasifu mkubwa wa mtu huyu, bali kilicholeta leo kwako ni kukuonyesha nyimbo 10 ambazo alizifanya Bob Marley zilizoweza kugusa mioyo ya watu. Licha ya kuwa na nyimbo nyingi kwenye albamu kadhaa, lakini leo tutazitazamia nyimbo 10 tu ambazo hata ukikaa peke yako unaweza ukapata nafasi ya kuzisikiliza au kuzitafuta na ukaungana na mimi kwamba hizi nyimbo 10 zinasadifu kuingia kwenye top 10 ya nyimbo 10 za Bob Marley ambazo ni bora zaidi. Tuanze kutazamia wimbo wa kwanza kabisa. Wimbo huu unaitwa One Love. Huu ni wimbo ambao aliurekodi mwaka 1977. Kiukweli ni wimbo wenye ujumbe mzito kwenye jamii na ni wimbo wenye kutia moyo na kuhamasisha upendo na umoja. Licha ya kuwa na ujumbe mzuri wimbo huu, lakini pia ni wimbo wenye mdundo mzuri kweli kweli ambao unaweza ukakosha moyo wako pindi unaposikiliza. Ukipata nafasi, hebu nenda kasikiliza wimbo wa One Love kutoka kwa Lucky Dube aliyourekodi mwaka 1977. Lakini pia wimbo mwingine wa pili unaitwa Redemption Song. Huu ni wimbo wenye nguvu ya kipekee sana kutoka kwa Bob Marley. Ni wimbo ambao aliurekodi mwaka 1980 na wimbo huu ulikuwa ukipatikana kwenye albamu moja ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Uprising. Huu ni wimbo ambao uliandikwa kiukubwa sana na Bob Marley na ni wimbo ambao ulikuwa ukiangazia mambo mengi ambayo yanawahusisha watu waliokuwa kwenye shida, watu waliokuwa kwenye taabu za kutawaliwa, za kufungwa minyororo, kuchapa viboko. Wimbo huu ukasema sasa ni wimbo wa ukombozi. Ulijaribu kuwakomboa watu wengi ambao wanapitia shida, mateso na manyanyaso chini ya utawala wa kikoloni. Na hii haikuwagusa wa Jamaika peke yake, hii iliwagusa watu wote duniani, hususan wa Afrika ambao kipindi hicho walikuwa katika utawala mgumu wa wakoloni uliokuwa ukipitia manyanyaso, shida, tabu kweli kweli. Wimbo mwingine wa tatu ambao tunaweza tukauingiza kwenye nyimbo 10 bora za Bob Marley, wimbo huu unaitwa No Woman No Cry. Huu ni wimbo ambao ulirekodiwa mwaka 1974. Ni wimbo ambao unaonyesha kuwa na nguvu kubwa kweli kweli. Ni wimbo ambao uliobeba kilio cha mwanamke, ni wimbo ambao ulibeba kilio na nguvu alionayo mwanamke. Popote alipo mwanamke kuna sababu ya kufanya mwanamke aliye, na ni wimbo ambao hadi leo unasisimua. Ni wimbo ambao ukisikiliza unavuta hisia mbali kweli kweli juu ya ujumbe ambao Bob Marley aliwaimbia mama zetu wanawake duniani kwamba tuwathamini, tuwajali, tuwaheshimu, kwa sababu wanawake ndio watu wanaotazamiwa kuingia kwenye matatizo mengi kweli kweli. Hakuna mwanamke, hakuna kulia. No woman, no cry. Huko wimbo mwingine ambao naupa nafasi ya 4 unaitwa Strike It Up. Huu ni wimbo ambao ulirekodiwa mwaka 1967. Huu ni wimbo ambao Bob Marley anajaribu kutazamia kuhusiana na mapenzi, jinsi ambavyo mapenzi yana nguvu, jinsi ambavyo mapenzi yanaweza yakafanya kutawala kila kitu duniani. Ni wimbo ambao ulikuwa ukizungumza mapenzi. Huko wimbo mwingine tunaoupa nafasi ya 5, Bob Marley wimbo huu aliuita Germany. Huu ni wimbo ambao aliurekodi mwaka 1977. Maneno yanayopatikana kwenye wimbo huu kiukweli ni lazima yakuvutie, kwa sababu ujumbe wake ni ujumbe chanya. Pia ni ujumbe ambao unaendelea kuzungumzia umoja na upendo, na ukiendelea kuwatia watu moyo ulimwenguni kote.
Upo wimbo mwingine ambao nitaupa nafasi ya sita. Huu wimbo unaitwa This Love. Huu ni wimbo ambao aliurekodi mwaka 1978. Ni wimbo ambao pia unabeba hisia za watu wengi kweli kweli. Unahamasisha kupendana na mashaka ambayo yanaweza yakatolewa katika upendo na maswali ya kujiuliza yanayohusisha upendo. Kiukweli ni wimbo ambao unapendwa na watu wengi kweli kweli. Upo wimbo mwingine ambao nitaupa nafasi ya saba. Huu ni wimbo ambao uliitwa Three Little Birds. Aliurekodi mwaka 1977. Ni wimbo ambao wenye kuvutia na kusisimua, na ujumbe uliopo kwenye kibao hichi ni ujumbe ambao unasisitiza tusife moyo, tusivunjike moyo juu ya yale yote ambayo tunayapitia. Tusijali, kila jambo unalolipitia litaisha kwa sababu ni dogo, lina mlango wa kutokea. Lakini pia huko wimbo mwingine ambao tutaupa nafasi ya nane. Huu ni wimbo ambao unafahamika kwa jina la Could You Be Loved. Huu ni wimbo ambao ulirekodiwa mwaka 1980, ulikuwa ukipatikana kwenye albamu yake ambayo ilikuwa ikifahamika kwa jina la Uprising. Kiukweli ni wimbo wa kuvutia, mdundo wake pia si wa kawaida. Lakini ujumbe unaopatikana kwenye wimbo huu ni ujumbe ambao unajaribu kueleza imani ya Marastafarian, ni jinsi gani imani hii inavyohitaji kukumbatiana kwa upendo na kukataa chuki pamoja na ubaguzi. Lakini uko wimbo mwingine ambao mimi nitaupa nafasi ya tisa, ni wimbo ambao unasema Get Up Stand Up. Huu ni wimbo ambao ulirekodiwa mwaka 1973. Pia ni wimbo mzuri, lakini ujumbe unaopatikana kwenye wimbo huu alijaribu kuzungumzia dhidi ya mapambano ya udhalifu, ukandamizaji unaoendelea kwenye vizazi na vizazi. Hivyo tuamke, tusimame, tutetee, tufanye mabadiliko kuepukana na ukandamizi ambao unaendelea kwenye jamii. Upo wimbo mwingine pia. Huu ni wimbo ambao nitaupa nafasi ya 10. Wimbo huu unaitwa Exodus. Huu ni wimbo ambao pia aliurekodi mwaka 1977 na ndio wimbo ambao ulibeba jina la albamu hii. Huu ni wimbo ambao umekuwa ukizungumzia mapambano na changamoto za kimaisha ambazo zinaendelea kwenye maisha ya watu na dhiki ambazo wanakutana nazo. Kiukweli ziko nyimbo nyingi za Bob Marley. Nikisema nizitaje leo sitozimaliza, lakini leo nimechagua nyimbo 10 ambazo ukizisikiliza kiukweli ni lazima ziukoshe moyo wako. Najua unazifahamu nyingi na wewe ni shabiki mkubwa wa Bob Marley. Inawezekana unamfahamu vizuri zaidi, ila mimi kwa haya machache niliyokupa yanayomhusisha mtu huyu si kwa leo, ila nakupa nafasi na wewe kuandika baadhi ya nyimbo ambazo zinakujia kichwani mwako na zilizogonga moyo wako zinazomhusisha marehemu Bob Marley. Asante, usisahau kusubscribe. Tukutane kwa wakati mwingine. Hii inaitwa Bongo Leo.